Leo nitaelezea terminology moja hivi ya forex ambao actually ni mwendelezo wa kitu ambacho tulijifunza last time. Let's go ahead. Nitaelezea kitu kinaitwa lot size ama lot. Nadhani ni kitu ambacho ushakutana nacho mara nyingi tu kwenye wakati unafanya forex. Either ulikuwa unakifahamu au ulikuwa ukifahamu au ulikuwa unafahamu kidogo. Tutaenda kukijua kiundani zaidi ama kwenda kujua in deep kwamba lot size ni nini, inafanyaje kazi, inahusiana nini na forex na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo basi sitachukua muda wako mwingi sana, nadhani dakika kadhaa tu nitakuwa nimemaliza. Let's go ahead and get started. What is a lot size or a lot? Tuangalie kwanza mfano, alafu tutajua maana ya lot ni nini. Mfano, umenunua Euro USD katika price hii hapo 1.1200 na ukaenda kuuza katika hii hapo price 1.1210, which means umenunua kwenye bei wakati iko chini, ukaenda ukauza bei ikiwa iko juu. Inamaanisha kwamba wewe umepata faida. Umepata faida ya kiasi gani? Umepata faida ya pips 10. Nadhani last time tujifunza jinsi gani una calculate pips. Kwa leo nadhani nikisema umepata faida pips 10, najua unajua namaanisha nini. Chukua hii, toa hii. Ile difference ndo mabadiliko yenyewe, ndo pips zenyewe ulipata. Kwa hiyo umepata faida in terms ya pips. Faida ya pips ngapi? Pips 10. Hiyo inamaanisha kwa in other words umepata faida ya dola 0 na senti 0 na pip 10. Kwa hiyo hujapata hata faida ya dola 1. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenunua unit moja. Hapa namaanisha umenunua euro moja katika hii bei ukaenda kuuza kwa hii. Kwa hiyo kwa euro moja na katika badiliko ile price, kwa kununua euro moja wewe umepata faida ya kiasi hiki dola 0.0010 ambayo ni pip 10. Biashara ingekuwa hivi ingekuwa inaboa sana, kwamba inanihitaji mimi ninunue kiasi kikubwa sana ili nipate profit. Kwa hiyo ukinunua euro moja unapata kafaida kama haka. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Kwa hiyo basi ulitakiwa ununue euro nyingi, which means ulitakiwa ununue unit nyingi za fedha ili upate faida. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nimenunua euro moja nimepata hii faida. Je, ningenunua euro 1000 alafu nikawa kuna hili badiliko limetokea, kwa hiyo ningepata faida kubwa zaidi. Hii ndio inatupeleka kwenye concept yetu ya lot au lot size. Unapoongelea a lot in forex, unamaanisha specific amounts or number of currency unit or bundle of currency unit that you will buy or sell in the market. Kwa hiyo ni lile bando zima ambalo unaweza kulinunua ama ukaliuza sokoni. Kwa hiyo basi ukisema unanunua unit 1000 inamaanisha hiyo ndo lot yako, au unanunua unit 200,000 inamaanisha hiyo ndo lot yako. Ninapoongelea unit inamaanisha unit za fedha, inamaanisha kama ni euro umenunua euro 2000. Kwa hiyo ndo lot yako. Sasa kwa mabroker huwa hawauzi hizi units, kwamba unapoenda kununua, kwa mfano unapo place order kwamba unataka euro, uweze uka place nataka euro moja. Wao wanakupa uspecify unataka euro kiasi gani, na wamegroup katika bundles, katika magroup au katika group fulani za fedha, kwamba anakucommand kwamba bana uanze kununua kuanzia kiasi fulani ndio anaanza kuuza hivyo. Ni kwa mfano ukienda labda ukienda kiwanda cha soda uweze ukananili ama wanavouza let's say kiwanda labda kama cha soda, unakuta labda anauza soda in terms ya crate. Unaona, anajua kabisa ukisema crate inamaanisha soda 24. Ukisema unataka labda kama ni carton, anajua kabisa unataka unit ziko ngapi mule kwenye carton. Kwa hiyo na kwenye forex ndivyo hivyo ilivyo, kwamba ukisema unataka loti fulani au unataka bando fulani, basi anajua unataka unit ngapi za fedha. Kwa hiyo na mabroker ndivyo wamezigroup kiasi hivyo. Kwa hiyo broker do not sell or buy one currency unit, but rather they buy or sell in form of bundle referred to as lot or lot size. Sasa tuziangalie hizo types za loti, jinsi walivyozigroup na jinsi gani unaweza ukaziomba au ukiomba hii unit unakuwa unamaanisha nini. Kwa hivyo basi there are three types of lot size that can be traded in forex market. Lot ya kwanza inaitwa standard lot. Lot ya pili inaitwa mini lot.
Na lot ya tatu inaitwa micro lot. Zamani kabisa kulikuwa na lot ambayo inaitwa nano lot, ila siku hizi haitumiki na nitakuelezea baadaye kwa nini haitumiki. Kwa hivyo basi twende kwa moja kwa moja tuangalie standard lot ni nini. Standard lot, this is a lot which has a band of 1000 unit of the base currency. It is usually the biggest size that you can trade with. If one standard lot of Euro USD is being traded, each pip would worth $10. Hii inamaanisha kwamba standard lot, ukisema kwamba unaomba standard lot au umeplace order ya kutaka standard lot, inamaanisha unataka kununua unit 100,000 za fedha. Kwa hiyo ukiplace kwa mfano ukatumia standard lot kwamba bana, okay, umeplace order yako kwa standard lot, inamaanisha umemcommand, umeplace order kwamba ile nataka unit 1000 za fedha, I mean unit 100,000 za fedha. Kwa hiyo basi kwa kila ukitumia lot, standard lot au ukiomba hizo unit 100,000, kwa kila pip itakayokuwa ina move sokoni, wewe utakuwa unapata itakuwa na thamani ya $10. Mfano tuchukulie hapa mfano unit moja umenunua ukapata faida hii hapa kwa pip 10 unit moja. Je, ungenunua unit 100,000 ingekuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo zidishia hapa 100,000, unajikuta kwamba ni $10. Kwa hivyo basi kwa kila pip inayokuwa ina move sokoni ukitumia standard lot inakuwa na thamani ya $10. Kwa hivyo basi pip zikimove pip 10, kama ni kwa upande wa faida inamaanisha una faida ya $100. Kama ni upande wa hasara inamaanisha una hasara ya $100. Kwa hivyo basi standard lot ni lot ambayo ni kubwa ambayo unaweza ukaitrade na inakuwa na thamani ya $10 kwa kila pip. Lot ya pili inaitwa mini lot. Hii ni loti ambayo ni bando inakuwa na unit 10,000 za fedha na kila pip moja inakuwa na thamani ya $1. Thamani ya $1 inamaanisha kwamba kila pip inayokuwa ina move sokoni inakuwa na thamani ya $1. Mfano ume place kama ni order ukatumia mini lot, basi itakuwa na thamani ya $1 kwa kila pip inayokuwa ina move. Inamaanisha zikimove pip 10 utakuwa na faida ya $10. Zikienda against na pip 10 utakuwa na hasara ya $10. Lot ya mwisho inaitwa micro lot. Hii micro lot hii ni loti ama ni bando lenye unit 1000 the base currency, na kila unit na kila pip moja thamani yake itakuwa ni sawasawa na senti 10 ama dola 0.10. Kwa hiyo itakuwa na sawasawa na senti 10. Kwa hiyo zikimove pip 10 utakuwa na faida ya $1, na zikienda against na utakuwa na hasara ya $1. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwamba unaamua mwenyewe kwamba utumie lot ipi au uombe unit zipi. Unapoomba unit nyingi zaidi, nikimaanisha kwamba unapotumia standard lot inamaanisha unataka units nyingi zaidi, basi hata faida utapata kubwa zaidi, ama ikitokea hasara utapata hasara kubwa zaidi. Na unapoomba standard lot, I mean unapoomba unit ndogo, basi hata faida pia itakuwa ndogo na pia hasara ikitokea inakuwa ndogo. Sasa tuangalie summary hii hapa. Hii ni lot size. Hapa kuna units. Kwa hiyo kuna standard lot ambayo ina unit 100,000. Representation yake ni moja, kiasi kwamba unapoenda kuomba kwenye platform za broker huwezi ukaziona kwamba naomba unit 100,000. Yeye ukiplace moja anajua kwamba unaomba unit 100,000. Kwa hiyo hii ni representation to one ina represent unit 100,000. Kwa hiyo unapotumia lot size ya moja inamaanisha kwamba inakuwa na value ya pip 10. I mean inakuwa na value ya $10 kwa kila pip. Unapotumia lot size ya 0.1, which actually means mini lot ambayo ni unit 10,000, inakuwa kila pip moja ina thamani ya $1. Unapotumia 0.01, kila pip moja inakuwa na thamani ya dola, I mean senti 10. Kwa hivyo basi respectively kwamba ukitumia lot size ya let's say 0.01, hii ina range mpaka kwenye 0.09. Kwa hiyo unapotumia 0.0, let's say 0.05, inakuwa na thamani ya senti 5, I mean senti 50 kwa kila pip. Na hapa ni hivyo hivyo, inatoka 0.1 mpaka 0.9, which actually means kwamba ukitumia let's say iliyo katikati hapa labda 0.5 ni $5 kwa kila pip. Hii inatoka 1 mpaka 100.
Inategemeana pia na mabroka, wengine wanaenda mpaka zaidi. Kwa hiyo ukitumia kwa mfano lot size ya 2 inamaanisha ume double hizi unit. Kwa hiyo umeomba unit 200,000, inamaanisha kila pip moja itakuwa na thamani ya $20. Kwa hiyo basi kwenye platform yako tukienda labda kwa mfano okay, ukasema una place trade. Ukija hapa unakuta kitu kimeandikwa volume. Hii volume ndio kwamba unataka sasa units kiasi gani. Kwa badala ya kusema kwamba nataka units 100,000, unakuta kuna vitu kama hivi. Inamaanisha broker anajua kabisa kwamba ukiplace kwa mfano hii moja umeomba standard lot, unamaanisha umeomba unit 100,000 za fedha. Kwa hiyo basi uwe unajua kabisa kila pip itakao kuwa na move basi itakuwa inanipa faida, ama ikienda against na mimi itakuwa inanipa hasara ya $10. Ukitumia 0.01 ujue kabisa kila pip moja itakuwa inanipa faida ama hasara kama ikienda kinyume na mimi ya senti 10. Hivyo hivyo ukitumia lot size ya 0.1. Kwa hiyo hizi sio kwamba ndo ziko hivi tu, unaweza ukaamua ukachange ukasema okay fine, unaweka 0.1 point moja. Kwa hiyo ukiweka kwa mfano 0.1 inamaanisha kwamba kwa kila pip moja inayokuwa ina move inakuwa ni unapata kama ikienda upande wako $1, ikienda against na wewe unapata inakuwa unapata hasara ya cent, I mean ya $1. Kwa hivyo ndivyo unavyokuwa na calculate hizo pips, na hiyo ndio relationship iliyopo kati ya pip pamoja na lot size, kwamba lot size yako unayoitumia ina reflect moja kwa moja value ya pip yako iwe kiasi gani. Ndio maana unaweza kukuta mimi tumepata wote faida ya pip 10, lakini mimi nimepata labda $100, wewe umepata $10, mwingine kapata $1. Kwa hivyo basi inategemeana na lot size mtu anayotumia. Na matumizi ya lot size yanategemeana pia na account balance yako. Uwezo ukasema unatumia lot size say standard lot unataka unit 100,000 wakati account yako hairuhusu. Tutakuja kuangalia kwa nini hairuhusu. Kuna vitu vingine ambavyo tutajifunza vinaitwa margin na balance yako tutakuja kuangalia baadaye hivyo vitu, lakini standard lot size matumizi yake ndio hayo, na unatakiwa kabla uja place order yoyote ukalculate value ya lot size yako kutokana na kwamba una riski kiasi gani. Kwa mfano mimi nataka kuriski, let's say nataka kuriski labda pips. Okay, let's go ahead tuangalie hapa mfano Euro USD. No, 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 this one. Mfano kama hapa nimeplace hii trade yangu, this was ni sell, and right now naona inapanda. Okay, na put hapa risk yangu iko juu. Hii ni stop loss. Je, hii stop loss nimeweka pips ngapi? Nimekuja nimepima, okay, kutoka hapa nilipoweka mpaka hapa nilipoingilia pips 30. Okay, fine. Kama ni pips 30 natumia lot size kiasi gani? Natumia lot size ya 0.05. Je, value ya lot size ya 0.05 kwa kila pip ni kiasi gani? Najua kabisa 0.05 lot size ni sawasawa na senti 50 kwa kila pip. Kwa senti 50 kwa kila pip kwa pip 30 najikuta kwamba ni $6. Kwa hiyo najua nimeriski $6. Kwa hiyo hata kama ikitokea loss najua kabisa account yangu itapungua kwa $6 tu. Ni hivyo hivyo unavyoweka target zako za profit. Ukiweka target yako ya profit kama ni pips 30 au pips 100, unajua kabisa okay, kwa pips 100 au kwa pips 30 ikija kuhiti kwenye target yangu nitakuwa nimepata hela kiasi gani, kutokana kwamba najua tayari hii lot size kwa kila pip ina value kiasi gani. Kwa hiyo basi guys, hicho ndo kitu ambacho nitaka tuangalie leo kwenye lot size. Ni very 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 important kujua kwamba value yako ya lot size ni kiasi gani. Watu wengi wanaunguza akaunti pasipo kujua kwa sababu hawajui matumizi ya lot size. Unakuta mtu ana akaunti ya $100 anatumia standard lot, hajui maana yake, hajui value yake. Kwa hiyo market ikimove pip 10 tu inamuunguzia akaunti, anaanza kuichukia forex, lakini unakuta ni kitu ambacho alikuwa akijui. Kwa hiyo lot size ni kitu kimoja cha muhimu sana kukijua kabla hata ya kuanza kufanya trade. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwanza kutumia demo account ili uweze ku practice hizo value za lot size kwa kila pip, ili ujue kabisa ni kiasi gani lot size inakuwa ina umuhimu au ina thamani. So guys, I'm going to end up here. Na nadhani tutaonana next time.